Nami nitayasimulia matendo ya Bwana, matendo ya Bwana Mungu wangu. Sasa kama muimbi nitaanza kwaya yangu, nitashangaa. Bwana asifiwe. Nani pale, nani dada yule nani? Salome Mtani. Si mna studio jamani? Mkija pale nyinyi waimbaji mnaniongoza tu, nikiboronga kidogo mnaninyosha. Nami nitayasimulia matendo ya Bwana, matendo ya Bwana Mungu wangu. Bwana asifiwe. Mimi vitu navipenda sana. Bwana asifiwe. Navifurahia sana. Kama ufurahi Bwana, unafurahia wapi? Ndio Bwana wakasema wanachezeaga wapi? Bwana asifiwe sana. Muda wetu umeenda sana, lakini leo ni siku njema, siku ya sherehe, siku ya furaha, siku ya baraka. Kwa hiyo utulie umfurahie Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana amenipa ujumbe kwa ajili yangu mimi mwenyewe na kwa ajili yako pia. Bwana ameniambia tufute kalenda za uovu katika maisha ya watu. Bwana asifiwe sana. Bwana akaniambia kuna watu wanatembea wamependeza, wameng'ara, lakini kuna kalenda mahali imeandikwa inamtesa, inamfanya alie, inamfanya asononeke, inamfanya aone kama mbingu zimefunga, inamfanya aone kama hajaokoka, lakini kumbe ameokoka. Bwana asifiwe sana. Kalenda huwa zinaandaliwa. Hilary ni shahidi. Bwana asifiwe sana. Kalenda huwa zinaandaliwa. Huwezi kutembea kuangalia kalenda ya mwaka jana kwa matukio ya mwaka huu. Bwana asifiwe sana. Kwa maneno mengine, kalenda pia huwa zina expire. Bwana asifiwe sana. Tutakushangaa, tutakucheka tukikuona eti unaangalia matukio ya mwaka huu kwenye kalenda ya mwaka 2000. Yaani uko bize unapekua pekua mambo ya mwaka 2000, unaangalia sasa hivi Christmas ni lini? Hivi Idi ni lini? Wakati ni kalenda ya mwaka 2000. Bwana asifiwe sana. Kalenda fulani ya mtu mchana wa leo inakwenda kuchanwa chanwa katika jina la Yesu. Na kuna mtu anakwenda kufutiwa kalenda ya uovu. Bwana asifiwe sana. Wote tunajua kwamba mtu akisahau tarehe ya kesho anaangalia kalenda. Ashukuriwe Bwana, simu zetu sasa hivi zina kalenda. Bwana asifiwe sana. Serikali kuna mambo ambayo yameandikwa kwenye kalenda. Kwa hiyo inajulikana kabisa kwamba tarehe fulani ni kumbukumbu ya Muungano. Bwana asifiwe sana. Ukitaka kujua siku ya Muungano unafuata kalenda, unasoma, inakuambia kwamba tarehe hii na hii kuna tukio hii la kitaifa. Lakini pia hata katika mambo ya kanisani tunaelewa kabisa kwamba ukitaka kujua Pasaka ni tarehe ngapi mwaka kesho, tayari unasoma kalenda, unaona kitu ambacho kinaendelea pale. Bwana asifiwe sana. Ili ndoa ya mtu ivunjike, jana niliongea kwenye radio usiku, si kwamba inavunjika tu hivi, itokee tu ndoa ivunjike, hapana. Kuna mahali fulani hilo tukio limeandaliwa katika ulimwengu wa roho. Siku, saa na eneo la tukio. Hasa ukiona watu wameachana usishangae, jamani jamani, mbona wameachana? Mbona walikuwa wanapendana? Walikuwa wanavaa sare. Kuna kalenda ya uovu mahali fulani imeandikwa, tarehe hii, mwezi huu, muda huu, itokee tu tofauti ya glasi imevunjika. Nani kavunja? We mwanamke, we mkorofi, unaweza vyombo. Kumbe sio wao, ni kalenda inatimiza kusudi lake. Mungu atuhurumie sana. Ili mtu apate ajali, haitokei ajali tu hivi. Kuna mahali, kuna kalenda imeandikwa, siku fulani, saa fulani, muda fulani, huyu mtu apate ajali ya bodaboda, apate ajali ya gari, apate ajali kwenye ndege, apoteze maisha yake.
Mungu atuhurumie sana. Ili uweke appointment na mtu yote yule akwambie njoo tukutane, lazima atakupa siku, atakupa saa, atakupa muda, atakupa na mahali pa kukutania. Bwana asifiwe sana. Hasa mambo hayo unayoyaona katika ulimwengu wa damu na nyama yanafanyika pia katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Kalenda ya uovu ni kifurushi kinachotumwa kwa mtu kutenda mambo mabaya. Kalenda nzuri ni kifurushi kinachotumwa kwa mtu kutendewa mambo mema. Ukiingia mlima wa moto, tunakutamkia mema, tunakutamkia baraka, tunakutamkia kuinuliwa, tunakutamkia kuponywa, tunakuondoa hapa na kifurushi cha mema. Hasa ulimwengu wa giza unatuma vifurushi kwa watu bila kujua. Wanasema mwaka huu watamaliza, mwanaye hamalizi chuo, tumeapa chuo hamalizi, tumeapa hawataolewa, watazalia nyumbani wote, tumeapa kabisa hawavuki huu mstari. Sasa kama hujui, utamlaumu mtoto wako bure, utamlaumu mume wako bure, utamlaumu mke wako bure. Haya mambo yanashughulikiwa katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Nimeona wengine wakipiga watoto, wakiwalaumu watoto. Hapana. Kuna kalenda ya uovu mahali, maneno yametamkwa mahali, yakaandikwa mahali kwamba wewe hapa mwanao hatavuka, hapa hatapita. Niko hapa mchana wa leo, Bwana amenituma kabisa. Ameniambia kuna watu mahali fulani, kuna kalenda za uovu mahali fulani zimetamkwa juu yako, lakini hata moja haitafanikiwa. Nasema haitafanikiwa, nasema haitafanikiwa, nasema haitafanikiwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana amenihakikishia ya kwamba kuna watu leo watafunguliwa kwenye vifungo mbalimbali, kalenda za uovu zinakwenda kufutwa, na utaondoka hapa na kalenda ambayo utaitwa mbarikiwa, utaitwa mwana wa Mungu, utaitwa mtu mzuri. Kuna watu wakitokea mahali tu, watu wanakunja nyuso, watu wanakasirika. Kalenda ya uovu, picha yako imepelekwa mahali fulani, wakakunenea mabaya. Ofisini wakitaka kupunguza watu, wewe ndio wa kwanza. Kama ni kawaida unapunguzwa hapa, unatafuta kazi sehemu nyingine. Ukifika wakitaka kupunguza mtu, wakitafuta makosa, wanaona wewe ndio unakosa. Hiyo si kawaida, ni kalenda ya uovu. Leo ndio mwisho wake. Nasema leo ndio mwisho wake. Nasema leo ndio mwisho wake. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Kutoka sura ya kwanza kuanzia mstari ule wa 8. Biblia inasema, basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Haya na tuwatende kwa akili, wasije wakaongezeka tena, ukitokea vita nao wao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao, nao wakamjengea Farao miji na kuweka akiba Pithom na Rameses. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini kwa kadiri walivyokuwa wakiwatesa ndivyo walivyokuwa wakiongezeka na kuzidi na kuenea. Na waliochukuliwa kwa sababu ya wana wa Israeli wa Misri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, wakafanya maisha yao kuwa ya uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya kuchokaa na matofali na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali. Bwana asifiwe sana. Watu hao walikuwa na kalenda imeandikwa, ninyi ni watumwa maisha yenu yote. Hamtakaa mjitawale, hamtakaa mfurahie maisha, hamtakaa mcheke. Nyie kazi yenu ni kwenye chokaa, kazi yenu ni kubeba mizigo mizito, kazi yenu ni kututumikia. Lakini watu wale Mungu alikuwa upande wao, Na wametembea hawakujua kuna kalenda inanena katika maisha yao. Kwa hiyo akakubali kubebeshwa mizigo, kwa hiyo akakubali kuchonga mawe, kwa hiyo akakubali kulia kwa uchungu, kwa hiyo akakubali kwamba wameshindwa, wakakaa eneo hilo moja. Bwana asifiwe sana. Nataka nikuambie mchana wa leo, usizoee shida ulio nayo. Ikatae kwa jina la Yesu. Ikatae kwa jina la Yesu. Ikatae kwa jina la Yesu. Mtu mwingine amekaa mahali anaridhika. Anasema, unajua sisi kwetu wote hakuna mwenye kazi. Tunaishi maisha ya kubangaiza. Tunabangaiza, ni kawaida yetu, tunabangaiza. Ndivyo tulivyo. Baba yangu alikufa hakuacha kitu, mama yangu hakuacha kitu. Kwa hiyo tunabangaiza. Nataka nikuambie mchana wa leo, hiyo kalenda ya kubangaiza, arasota makaseka tabaka ya makata, hiyo kalenda ya kubangaiza inachanwa na moto wa Roho Mtakatifu. Barasakata makayaba. Kama ni wewe, mpigie, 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 mpigie Bwana makofi ya shangwe. Unabangaiza, umeridhika tu. Yaani una hela, umeridhika. Ndivyo tulivyo, familia yetu ndivyo tulivyo. Unatamani hata pikipiki basi, unasema hata kwetu hata baskeli hawakuwa nayo. Kama kwenu hakuna aliyeendesha gari, wewe utaendesha kwa niaba yao wote, utaendesha kwa niaba yao yote. Kama umenielewa, mpigie Bwana makofi ya shangwe. Rabakata makasaka bakata makayabaka. Kalenda za uovu zinachanwa mchana wa leo. Utaondoka ukiwa huru, utaondoka ukiwa na amani, utaondoka ukiwa na uzima, utaondoka unamfurahia Bwana. Mpigie, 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 mpigie Bwana makofi ya shangwe. Bwana asifiwe.